Basi mambo ni mazuri. Ni episode ya 9 hii hapa. Karibu sana WPS. Wasafi Production Studio kama kawaida. Namba zangu za simu ni 0678095458. Nimekuambia movie ziko za bei tofauti tofauti. Unaona mambo haya. Ukitaka hii yote kuanzia mwanzo mwisho ni shilingi 10,000 tu, wala usidanganyike. Siku ya kwanza, yani siku moja, huyu binti alifikiri kwamba kidogo jamaa ameshaanza kuelewa.
欧浩辰，即使能被我放大成一生的长度，也不过是一场错。
Na siku nyingine, lakini siku ile ya siku hii ya leo sasa, da, binti ndo aliona kwamba hamna kitu hapa.
都
Mshikaji yeye kumbe anapiga hesabu kuvizia vizia huku idari sehemu ilikokuwepo. Ili idari ni kweli ina umuhimu mkubwa kweli. Unajua dari watu wanatumia kama kumbukumbu, yani sehemu ya kuandika kumbukumbu zao za maisha yao au hesabu ya kitu fulani au jambo fulani. Sasa huwezi jua kwamba mtu siku zote anapoteza muda wake kuweka kumbukumbu zake ambazo ni kumbukumbu za hisia zake za moyo. Wewe unatupa mtoni. Binti alibaki na picha moja tu ile aliyokuwa nayo. Alilia sana maskini Mungu. Say. Huyu jamaa alifika sehemu moja akamwambia, sehemu mjomba, nimedondosha kitu.
了，你能带我去找一找吗？
Unaweza kunisaidia kuitafuta kitu hiko? Alimwona mzee mmoja ni mtaalamu sana wa sehemu hii ya huu mto hapa.
你帮帮忙好吗？
Naomba unisaidie basi. Alijaribu kutumia kiasi cha fedha hata ili kumvutia. Hii haikutoshi mjomba.
什么东西？
Nini?
一个日记
Akaambia ndari.
记本
Yaani kitu kidogo kimedondoka kwenye hiki mto hapa.
到哪儿去了？
Sasa unajua yuko wapi?
你还新的吧？
Utaipata? Nenda kanunue nyingine.
找到。
Akaambia lazima niitafute. Wewe chukua hela. Nisaidie bwana. Basi mtaalamu wa mto huu alijaribu kulipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Kaona kumbe idari ni ya muhimu. Zinauzwa dukani, lakini sasa hiyo sitari ilikuwa imewekwa kumbukumbu maskini. Huku sehemu hii ndio mahali kudondokea, akaambia usiogope. Baada ya dakika mwisho alipata ile dari. Alafu akawa amerudi nyumbani kwa ajili ya kumrudishia binti, kumbuka kwa sababu anaishi naye nyumba moja. Umeona eh? Wanaita dira ya mapenzi. Usikubali kuchakachuliwa. Namba zangu za simu production ni 0678095458. Nunua movie kwetu ili twende sawa. Na ukiona hii movie imechorachoroa manamba huko juu sijui manini manini, inawekwa matangazo sijui yako hivi, ujue pia haifai kuangalia. Ndio style anamuita binti, akamgongea.
石早早，哦，
Wenche zao zao. Ni mimi hapa. Mwita mrudishie dahari yake. Imeloana kweli kweli kwa chapa chapa.
哎呦，不是故意的。
Unajua mimi sikuifanya hivyo kwa kusudi, lakini mimi nimeipata hii dahari yako.
日记本我给你放门口了。
Basi mimi naweka nje ya mlango hapa. Akaiweka hapo. Anajua binti yupo.
啊，
Basi mimi naondoka zangu. Na sio kawaida yake na binti. Ajui kwamba binti amesepa. Alishafungasha kilichokuwa ni chake ameondoka. Kile kilichokuwa mfanya kwamba huyu binti hayupo ni kwamba ajaribu kugeuka afikiri kwamba labda atatoka, lakini ni kimya vipi? Sasa kilichomfanya kwamba binti hayupo ni hiki hapa. Haiwezekani mtu amelia na hii kitabu kwa muda mrefu kiasi cha namna hii.
哎，你的日记本你到底
Dayari yako hakuta ndani kweupe.
这个笨蛋！
Mshenzi kabisa. Inamaanisha kwamba mchukulie nyumba yetu kama vile ni hoteli, ni guest. Kwa hiyo ukiamka tu unalenga, unaondoka tu jinsi unavyojua. Pumbavu huyu.
2009年，
Sasa huyu mwamba wakati anasoma hii Oktoba tarehe 20 ilikuwa ni siku ya 478 ya kumpenda huyu mshikaji, kama jinsi binti anavyoandika.
昨天
Alikuwa anategemea kwamba siku moja
他望着我，我们俩缓缓。
wataenda kuweka bendera wote kwa pamoja kwenye shule yao. Uwaga kuna kuwaga kuna bendera, lakini siku hiyo Huyu jamaa hakuniangalia hata usoni. Na ilikuwa ni msimu wa jua.
美的
Jua likawa limechoma, kwa hiyo siku hiyo haikuisha vizuri. Sasa huyu jamaa akakumbuka, ina maana huyu binti kumbe ameanza kunifuatilia muda mrefu. Akifungua ukurasa mwingine akiusafisha kutumia blower, anakausha. Blower zile hata wadada wanatumia kukausha nywele zao. Ilikuwa ni Oktoba tarehe 27. Zilikuwa ni siku za jua,
我485
msimu wa kiangazi nafikiri. Ilikuwa ni siku ya 485.
我的美
Umeona mambo haya? Huyu alikuwa akifanya usafi hapa kwenye elevator.
先一个礼拜一次可以跟欧浩辰一起升旗的，
Anajua kabisa kwamba atafanya juu chini kwa neno mazumuni ya kwenda kuinua bendera kutoka pamoja ile awe karibu tuna. Lakini siku hiyo akasikia kwamba huyu jamaa ameumia.
所以
Sasa akapiga hesabu za haraka ili ainue naye bendera, ni kwamba anajua mtu alikuwa amevunjika. Siku ya kuinua, kwa hiyo hakuwa yeye kwa sababu alikuwa ameumia mguu. Kwa hiyo binti akajikuta anapandisha bendera na mtu mwingine pale shuleni. Binti hakufurahishwa siku hiyo kwa sababu jamaa siku hiyo ndio walikuwa angeliinua na huyo binti, lakini ni kwamba jamaa alitenguka mguu. Jamaa akakumbuka kuona ina maana kwamba huyu demu huyu ni siku ya mia ngapi sijui na themanini ngapi, siku ambako aliendelea kumpenda. Unaona? Akifungua ukurasa mwingine akiusafisha akisoma yale maandishi, binti ameweka kumbukumbu kwamba siku nyingine ya manake anasema amempenda mshikaji kwa takriban siku 1000. Asa kuna ukurasa mwingine umeandika ile
11月1日，
Novemba tarehe 1 ilikuwa ni siku ya 490 ambayo alikuwa akiendelea kumpenda huyu jamaa.
听说
Alisoma akajua kwamba watu walikuwa wamevunjika, basi wanatakiwa kula calcium, vitu vyenye calcium kwa wingi. Kwa hiyo kila siku asubuhi binti alikuwa akileta vidonge vya calcium anaviweka hapo mezani ili huyu jamaa akija kwenye deski lake anavitumia ili apone, kwa sababu hakuhitaji huyu jamaa aendelee kuteseka kwa muda. Kwa hiyo kumbe alikuwa akimjali pia huyu jamaa pasina jamaa mwenyewe kujua. Mbwa. Huyu mshikaji leo anasoma idari hakuisomaga kabla. Ina historia ndefu sana. Umeona eh? Vidonge vya calcium vimewekwa viko hapo ili apone hiyo sehemu yake ilikuwa imetenguka. Calcium ni vidonge ambavyo vina madini ya chuma. Ndio kama hivyo. Anaendelea kufanya blowing, inapuliza puliza, kupiga upepo wa moto ili kukausha zile karatasi ambazo zimelowana na maji hapo kwenye hiyo dari. Huyu jamaa, unaona? Mwanaume anashoka. Anashindwa kuelewa kwamba binti atakuwa wapi mpaka sasa hivi. Aidha karudi nyumbani kwao, no. Anawaza tu, yani hao maneno alikuwa akisoma amemchanganya. Kwa hiyo kidogo kuna hisia fulani za mambo fulani zimeshaanza kumuingia. Mara kwa ghafla kuna mtu anagonga, anajua kwamba atakuwa ni bibie, hana mahali pa kwenda, watakuwa wamerudi.
我就知道你会回。
Na mimi nilijua tu lazima urudi. Kiza kikiingia lazima urudi, maana yake ni yale kwa akimwangalia kwa muda mrefu, lakini kwa ghafla akuja kufungua mlango.
surprise，
Surprise!
妈，不是你，
Mama alikuwa ni mama yake karudi.
什么？怎么会是我呀？
Kwa nini wewe? Akamwambia eti kwa nini mimi? Si nimekuja kukusurprise wewe vipi?
嗯，
你怎么提前回来了？
Ah, kwa nini ukuja mapema?
我老同学的女儿来了，我能不回？
Vipi sasa eti kwa nini umerudi mapema kiasi cha namna hii? Mama akasema likizo yake huko imekwisha.
可是生死之交。
Amekuja kwa sababu mtoto wa rafiki yake yuko hapa. Yaani baba yake huyo Zauzau yuko wapi? Baba yake rafiki yake mkubwa.
你别叫了。
Acha kuita kwa sababu hayupo. Sasa mama akaona hivi ameshaondoka.
哪儿了？
Ameondoka ameenda wapi? Hii kijana ni bwabwa nini? Yamsogezea mtoto mzuri hivi, mtoto wa rafiki yangu ana shida. Amleta ukorofi wake ameondoka. Mtoto wa kike huyu yuko anakata tu maono taratibu, msichana mdogo mdogo. Bomba kinyama. Umeona eh? Chinza uzao. Aitwa Chinza uzao. Hey. Mboka ni episode ya 9, picha yetu Dira Mapenzi bosi.
哎，
请问你的烧饼怎么卖啊？
Hii vipi?
这是一块。
Ah, hii poa. Ni shilingi 50 sijui ngapi ngapi ngapi. Bena anakuja kuangalia pesa yake kwa sababu anataka kwenda kukodi chumba cha kukaa. Pesa yake haitoshi.
哦，
Anasema kwa mwezi huu nimetumia kiasi kikubwa sana cha fedha. Ni hela ndogo sana imebaki. Sasa nitapataje mahali pa kuishi? Inabidi nile kidogo. Inabidi aombe apikiwe kidogo cha senti 50.
好，
Okay, basi subiri mtoto mzuri. Subiri dem.
Bibie basi akapewa senti 50 wakati anapokula.
真的很倒霉。
Kweli mimi na bahati mbaya.
那欧浩辰真的很差劲，
Ni mshenzi kweli huyo Hao Chen.
真的很坏。
Hii ni mbaya sana hii. Anakula kwa hasira. Unaona? Hasa akapita msela mmoja ambaye huyu ni wale waliokuwa wakicheka baada ya kuona ile picha na yale maneno waliokuwa wameandika nyuma yake. Ni mwanafunzi ambaye yuko kwenye dormitory moja pamoja na Hao Chen. Vipi, mbona uko peke yako hapa? Umetoroka nyumbani nini?
哎，拿这么大个
Au una mizigo mikubwa? Unatoroka home?
什么事啊？
Wewe na kuhusu nini wewe? Binti ana hasira naye kwa sababu ni wale waliomcheka.
迟早同学，
Ana mimi na mwanafunzi mwenzako chini zao zao.
我知道我错，应该大嘴巴的，
Naomba uniwe radhi bwana. Unajua mimi ni mpiga picha, nimezoea kupiga picha tu kila mahali, kwa hiyo na mdomo wangu una tabia kuropoka kuropoka tu ovyo.
我愿意接受。
Basi niko radhi kupokea adhabu kutoka kwako.
对不起。
Samahani, naomba unisamehe kama nimekukwaza.
算了，
Basi potezea.
所以你是原谅我了？
Ina maana kwamba umenisamehe?
嗯？哈哈。
Haha.
哦，看到你的时候，我就觉得你是一个通情达理、善解人意的好女孩。
Kumbe unalijua hili. Kama umenielewa basi wewe ni msichana bomba kweli kweli. Sababu kubwa eh.
其实这一切都是欧浩辰的。
Yaani ukweli ni kwamba Heu Hao Chen yeye ndio kosa lake, wewe unakosa. Yule ni mshenzi, hana hisia, mtu mbaya, mkotili.
陈有什么关系啊？
Kwani kafanyaje wewe wakati ulikuwa unampenda na ulikuwa unatamka wazi mbele za watu akamwambia da, anachukulia eti mapenzi yangu mimi kumpenda eti ni utani.
接受我喜欢他，当成凭什么嘲笑我3年来的心意？
Yaani hisia zangu nilizokuwa nimezitunza kwake kwa takriban miaka 3 amefanya kwamba ni vicheko. Yaani imekuwa ni utani, vituko, watu wananicheka.
他好像从来没有拿你
Lakini hakutupa ile diary.
那我问你，原本放在日记，
Ngoja nikuulize swali. Sasa ilikuwaje mikononi kwenu?
啊捡到的啊，
Wakati mimi yeye ndiye alikuwa. Bwana mimi nimeichukua kwenye dormitory pale.
我捡的。
Ilidondoka. Sasa kama sio kosa lake huyo mshikaji,
好不好？
wewe unafikiri kwamba kosa ni la nani? Binti amegundua kumbe hakumpa huyu jamaa, sema ali, yani hiyo picha waliiokota siku ile. Wala huyu jamaa sio kwamba aliwapa. Umeona mambo hayo? Haya ni matukio ambayo atakufuata baadaye. Sasa binti akajiona ndio umekosea kwa sababu amemchenchia mshikaji, kumbe sio kosa lake, maskini wa Mungu. Da.
我会从那边。
Hebu ngoja kwanza tuangalie kinachofuata hapo episodi ya 10. Hiyo ilikuwa ni ya 9. 0678 095 458. Namba za DJM. Twende tukaangalie episodi ya 10 ya picha yetu nzuri. Karibu sana.